Udhamini wa NMB, Pepsi, Infinix pamoja na DSTV na kuletea habari za kimataifa moja kwa moja nikikupeleka Sudani ya Kusini. Kuna habari inasema kufuatia kuuawa kwa wafanyakazi wawili wa kutoa msaada wa UN, Umoja wa Mataifa umesitisha kwa muda kutoa misaada ya kibinadamu mashariki mwa Sudani ya Kusini kwenye eneo la Big Bon. Miongoni mwa aliyeuawa ni mfanyakazi wa shirika la haki za watoto Plan International ambaye alipigwa risasi Alhamisi iliyopita mji wa Big Bon na watu wasiojulikana. Siku moja baadaye mwingine aliuawa na vijana wakati akitoka kutoa msaada kwa watoto na wamama waliojifungua siku za karibuni. Mratibu wa haki za binadamu Sudani ya Kusini Allen Nodichau amekemea mauaji hayo na jumla ya wafanyakazi 124 wa kutoa msaada, wengi wao wakitoka nchini humo, wameuawa wakati wa kutoa msaada tangu kuzuke kwa ghasia nchini humo mwishoni mwa mwaka 2013. Nikiripoti habari za kimataifa, Verines Show, Concept TV, always ahead. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, vile vile na kushare.